Unajua Biblia kwenye kitabu cha Matendo nafikiri sura ya 21 anasema manabii wa uongo watakaotokea watatokea miongoni mwenu.
Mhm.
Maana yake si kwamba watatokea upande wa shetani. Watakuwa miongoni. So kutakuwa na wachungaji wa uongo, kutakuwa na manabii wa uongo, na pia kutakuwa na washirika wa uongo.
Mhm.
Sawa hiyo. Unaposema manabii wa uongo maana yake una washirika wa uongo.
Sawa.
Washirika wa uongo ni wale wanaotangatanga kila kanisa.
Mhm.
Wanahangaika hangaika, wale ni wa uongo na kadhalika.
Mhm. Ah, wamejisikia leo.
Washirika wanaotangatanga ni wa uongo.
Mhm.
Now, manabii wa uongo kazi yao kubwa ni kufanya, unajua hii kitu tunaita ni manipulation, na ni deceptions ya shetani, kuwachanganya wakweli na waongo ili wakweli wasijulikane na waongo waonekane ni wakweli.
Mhm.
So it is deception. Now unaona kwa mfano like right now hata mtu akisema ukweli kabisa inaonekana anasema ili apate pesa. Kuna mtu mmoja alikuja hapa ofisini kwangu akasema hivi, akaleta shida zake, nikamwombea akafunguliwa.
Mhm.
Wakati anatoka pale mlangoni akasema, mchungaji nimesahau, samahani, gharama ni shilingi ngapi?
Mhm.
Do you understand what I say?
Mhm.
Nikamwambia mimi hapa ofisini kwangu kuwahudumia watu wa Mungu sitozi pesa.
Mm.
Akasema kwa nini? Nikasema Biblia inanielekeza hivyo, sitozi watu pesa. Akarudi akakaa analia. Nikamwambia kwa nini unalia? Akasema mimi nilienda mahali nilidaiwa milioni 6. Nikamwambia ulitoa? Akaniambia yes, nilitoa. Of course watu sasa hawana shukrani. Yeye alipomaliza alileta bahasha yake ya shilingi 50,000. So mtu akiangalia anasema oh, okay, kumbe wakienda kwa waganga au kwa hao waranguzi ranguzi wanapigwa hela nyingi. Afu kumbe mimi tu ananipa 50,000. Watu wengine wanabadilika mioyo kwa namna hiyo.
Mhm.
So watu wengi wanaenda mahali, okay, ngoja hii niwasaidie watu. Ukitaka kumgundua nabii wa uongo ni nani, ni rahisi. Ukienda kwake atakutoza kiwango fulani cha hela. The biggest element, usinichukie, lakini ukienda kwa mtu anakuambia nipe milioni 1 shida yako imekwisha, ni tapeli.
Sema tupone.
Toa 50,000 niongee na wewe na ni mchungaji, ni tapeli.
Mhm.
Toa 500,000 ili nikuhudumie nikuombee utapona shida zako, ni tapeli. Na watu wameliwa kwenye uchaguzi. Wengine hata sasa hivi, listen to me, I cannot disclose the information, lakini niko na wagombea wengi, naweza kusema kwa mamia sasa, ambao wanasema mtumishi wa Mungu, sema kitu kwa ajili yangu, nipokee, and I prophesy for them.
Mhm. Nipokee.
Wengine niwaambia hautapata,
Ah, jamani, nakatisha tutamate.
si wakatishi, kwa sababu I seek in the spirit, nakuta mtu anaendelea kuhonga. Lakini you see, watu wanaenda kwa mahali kwa mtumishi wa Mungu, anakuambia niambie kile ambacho Mungu anasema. Anakuambia kabla sijasema nipe 1 million. Mimi huwa nawaambia watu waachilie sadaka, lakini siwezi kuambia nipe milioni 5 au nipe milioni 3, kwa sababu kanuni ya unabii ni pamoja na kuachilia sadaka. Lakini kuambia watu toa 500,000, toa milioni, toa 50,000, toa kiasi fulani ili nikuhudumia, that is demonic. Na watu wengi wameshagundua, oh, now. Na hii ni kwa sababu kanisa limejawa na biashara.
Ndio.
Yaani ukienda mahali kuna mafuta ya milioni, kuna mafuta ya 300,000, sijui mafuta ya kibali. Unajua kwa mfano bana, kuendesha hizi huduma ni gharama. Wewe angalia kwa mfano investment ambayo nimeweka kwa mfano kwenye hii ofisi.
Mhm.
Is a lot of money.
Mhm.
Ukiwa umejenga ofisi yako ndio unaweza ukajua hapa kuna gharama.
Ndio.
Umeingia hapo kanisani, si ndio?
Mhm.
Umeona vitu ambavyo viko hapo. Is investment, is a lot of money.
Mhm.
Na bado tunaendelea kufanya projects.
Mhm.
Sasa washirika tunavyowalia, okay, muda wa kutoa sadaka wanatoa 2,000 2,000, 1,000 1,000. Ukikusanya sadaka labda shangani kidogo tu, haziwezi hata kumudu bills. Sasa mchungaji anawaza tayari hayuko connected na Mungu inavyostahili, amekutana na long associations, anaona na raise vipi fund, anaanzisha mafuta yake ya upako, anaanzisha sabuni za upako, anaanzisha ndara za upako, anaanzisha makoti ya upako, wengine mmesikia latest sijui na nini, a lot of things.
Mhm. Jamani, na wengine mpaka tuliona mate au upako. Tukasema
Anakutemea mate unabarikiwa. Mwingine anakuambia mimi nikikukanyaga unabarikiwa, alafu natoa hela pale. Tunaenda mbali. Lakini unakuja unagundua ni kwamba kwanza watu hawajajifunza kumtolea Mungu. Ndio maana labda watumishi wa Mungu wengi wanajaribiwa, lakini unagundua kila mtu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe.
Mhm.
Kama mtu aliingia kwenye kazi ya Mungu ili apate pesa, anakuta hazipo. So pia lakini wengine shetani amewaingiza ni demonic. Wengine ni watumishi wa Mungu lakini ni wazinifu. So mtu kwa mfano, binti kwa mfano ni mdogo mdogo tu anaenda kwa mchungaji apate ushauri, afu mchungaji anamwambia kwa shida uliofungwa, okay, lala na mimi Imeisha kabisa, imeisha.
Shida imeisha. Ah, jamani.
Wengine wanabakwa, wengine wanafanyiwa vitu vibaya, vitu viovu. Hawezi tu kutokea kwenye media akasema, lakini we have see things over the media. Mtu anakuambia mchungaji amenitongoza, amenibaka, amenifanyia vitu vibaya, and because kwa sababu anaweza kuwa na jina, yuko powerful, anaweza ka hide the story ikawa iko vanished, lakini we know amefanya kitu kibaya, amefanya. So shetani ameinua wachungaji wabaya ili kuwafanya hata wale ambao Mungu amewapa neema waonekane ni wa hivyo hivyo. So hii ni mbaya, na mimi natoa rai yangu, kama Mungu amekuita, Mungu akiamua kukupa pesa, Mungu anakupa tu. Mimi nawaambieni, hakuna mtu ambaye anaweza akaja kwangu hapa akasema Fadhili, Apostle Fadhili aliniambia nipe milioni au nipe 500,000 ili nikuombea au nikufanyie kitu fulani. But yet God bless me. I will tell you, I am a blessed pastor. I am a blessed apostle. Okay, sasa msije mkaanza kusema tena nimeanza matambo.
Ah, unajigamba pasta?
Hapana, sio majigambo, hapana, hapana, sio majigambo.
Unajigamba pasta? Tutakuta kwenye uwanja wa comment. Pasta.
Listen to me, I am a blessed, I am a blessed, I am a blessed.
Okay.
Au unaona mimi nimefubaa.
Hapa.
I am blessed. Mimi tangia siko niko very down. What thing I knew for sure. Mimi nimebarikiwa. Kama ni hela Mungu amenibariki. Na sio zile za aibu za kuwadanganya watu, nimtabirie mtu ili anipe pesa, nimwambie unaenda kuolewa nipe 500,000. For what? Hakuna mahali ambapo Biblia inaeleza kwamba watumishi wa Mungu. Mwingine anaweza kusema Nabii Elia alienda kwa mwanamke Mshunami sijui akamwambia nipe chakula nile. That was a specific scenario. Lakini sasa kuna watu wanalalamika sijui milioni sijui listen to me, hata kama mchungaji ana mila kwa kiasi gani, ukisikia na kutajia specific amount of money, jua ni tapeli.
Okay.
Umenielewa? Ni tapeli. Alafu alama ya pili, utajuaje kwamba nabii ni wa uongo? Ni pale anapokufariji pamoja na makosa yako. Watu wengine, okay, listen to me. Kuna wanawake ambao hawaolewi mpaka kesho, sio kwa sababu Mungu hawapi waume. Kila anampa mume wa kumwoa, anamvulia nguo, anafungua magoti yake, mwisho wa siku anamterekeza. Alafu anasema mimi Mungu anipi. Sasa huwezi kumwambia nenda kaolewe. Huyu ni kumwambia acha uzinzi kwanza.
Ndio.
Unanisikia? Tunamwambia acha uzinzi kwanza, alafu ndio ukafanyaje? Ndio utaolewa. Kwa nini? Kwa sababu si kwamba Mungu ampi mume, Mungu anampa mume, lakini yeye mwenyewe anachezea opportunity ambayo Mungu amefanya, amempa.
Amepatia.
So ukiona nabii anakuambia tu positive, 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 anakuencourage hey, kama ushabiki wa mpira, just know that is a yani watumishi wa Mungu sio kama wasemaji wa mpira. In fact, they will tell you the truth, but they will give you a word of encouragement.
Asante.
Word of encouragement comes after the word of truth. Lazima tufahamu, we are not only called to encourage, we are called to sow the seed of truth, and then when that truth is so much painful, we encourage so that huyo mtu asianguke, bali asimame kwenye nini? Kwenye neema.
Asante sana. Mungu akubariki.
Amen.
Ubarikiwe.
Nimewajibu wadada ambao wanalalamika, mimi siolewi, wanaume ambao mimi sioi, sipati, wanafanya uchafu. Wewe wasitudanganye bana, wasitudanganye. Watu wanafuliana, wanapikiana, na wakienda kwa wachungaji na receive a husband, receive a what? Receive a wife. Unapokeaje mwanamke kwenye uzinzi? Ndio haya sasa ulikuwa unaniambia huyu anazaa na boyfriend wake, huyu anazaa na ex wake, yani huku ni ndoa moja hiyo. Mwanaume yuko na ex, mwanamke yuko na ex, pale ndani wamekutana kwa sababu ya maslahi. Very bad. Very bad. Tuko tunazungumzia manabii wa uongo. Wanakuwa wana encourage watu. So pamoja na hayo nayokuambia, wana encourage watu. Alafu alama ya tatu ya nabii wa uongo ni kuto kuwaonyesha watu njia ya kwenda mbinguni. Kwa sababu kanisa kama alizungumzia habari za kwenda mbinguni ni kijiwe cha uhuni, ni kama chama cha siasa. Kwa sababu chama cha siasa lazima kionyeshe mwelekeo wake wa kwenda Ikulu. Sasa kama kanisa halionyeshi njia ya kwenda mbinguni,
Tumekuwa tukiwahoji leo wachungaji wengi, tunawaambia hatusikii injili ya kina Moses Kulola leo.
sasa wewe
Hatusikii injili ya habari za mbingu leo.
sasa
Habari za kukemea dhambi leo.
ngoja. Moses Kulola sio kwamba alikuwa anakemea dhambi peke yake.
Wengi walikuwa wanafanya hivyo.
Ngoja, sio kwamba mzee Moses Kulola alikuwa anakemea dhambi peke yake.
Ndio.
Mzee Moses Kulola pamoja na kukemea dhambi, lakini pia alikuwa anazungumzia mambo yatakayotokea. Kwa mfano, mtumishi wa Mungu baba yetu Moses Kulola aliwahi kutabiri vita ya Russia pamoja na Marekani.
Hii Steve ambayo imetokea miaka 3 iliyopita aliprophesy kwa habari ya mgogoro kati ya muunganiko wa Russia pamoja na China, ambao sasa hivi tunaona iko very strongly. Tunaona hii kitu ambacho Trump amejaribu kufanya pamoja na rais wa Russia ikiwa ni result ya prophecy imewahi kutokea, na tunaona juhudi za kimakusudi ambao mataifa ya Kisoviet, mataifa ya Asia yanajaribu kuunite ili kuconquer the world, na namna ambavyo mataifa ya magharibi yana struggle. Moses Kulola alitabiri, lakini pamoja na kutabiri aliwafundisha watu habari za dhambi. Sasa hatuwezi kuhubiri kama alivyohubiri Moses Kulola miaka ya 98 2000 kama leo hii, kwa sababu generation ya sasa ina requirement yake na generation ya wakati ule iko na requirement ya kwake. Naomba nikupe example. Wakati wa kina mzee Moses Kulola wanahubiri Injili, Tanzania ilikuwa imetawaliwa na uchawi sana kuliko sasa hivi. Makanisa hayakuwepo kama sasa hivi. Sasa hivi tunadili na watu wanaoenda kanisani na kwenda kwa waganga. Mungu anamjua na shetani wanamjua. Kipindi cha kina Moses Kulola watu walikuwa wanaambiwa habari za Yesu exactly kwa sababu hawajui. Sasa hivi tunawaambia watu habari za Yesu wakiwa wanajua. Sio, mnanielewa? Yaani sasa hivi people understand.
Tunakuelewa baba.
Yaani mtu anaenda anafanya kitu na anajua ni makosa lakini still keeps doing it. Wakina mzee Moses Kulola walikuwa wanawatoa watu kwenye uganga na uchawi. Ni sawa na shetani tunayepambana naye sasa hivi. Sio kama shetani wa zamani. Wewe unajua, wewe unafikiri shetani waliokuwa wanapambana nao kina Elia na sisi ni sawa? Sio sawa. Kwa ukitaka tuhubiri kama Elia leo ni uongo. Shetani ambaye Yesu alipambana naye na sasa hivi ni tofauti, si sawa.
Maji ya jioni.
Shetani wa sasa hivi amekuwa neutralized power.
Okay.
Biblia inasema Yesu akiwa msalabani alienda kule kuzimu akamnyang'anya funguo za nini?
Za mauti.
Na nini? Na uzima. So right now as we talk, devil have no control of life and death. Jesus have. Ina maana sisi tunashindana na shetani na nguvu zake ambazo amenyang'anywa baadhi ya mamlaka. That's why we have a power over him. Lakini yule wa kwanza ndio maana alikuwa na uwezo wa kunyonga manabii. Ana uwezo wa kuua isivyo kawaida. Nasema mtumishi, hata baada ya Yesu manabii waliuawa, lakini sio with the same reason kama ile ya kwanza. Nafikiri unaniona ninachokisema. So usiseme nyie mhubiri dhambi. Sasa pia si hatujaitwa kuhubiri dhambi, sisi tumeitwa kuhubiri ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni dhambi zenu. Sasa watu wenyewe, kwanza watu wenyewe wanaosema mhubiri dhambi, tayari wanajua kwamba wanachokifanya ni dhambi, alafu wanataka tuwaambie. Huo ni kwamba wanatujeuri, wanatukebei. Kwani wewe unanitazama hapo hujui kwamba hicho? Wengine hapa hata sasa hivi wanatazama, wapo kwenye mageto ya wanaume. Wanaswitch tu kipindi chwa. Yuko na lijamaa lake. Kwa hiyo unataka kubadilisha channel. Usimfulie, usimpikie, usimvulie nguo kabla ya ndoa. Mkifanya hivyo hamtaheshimiana milele.
The Bantu. The Bantu.